Ilikuwa wakati wa kina mama kuonyesha ghadhabu zao huko pwani. Kisa na sababu, serikali inapanga kuwasambazia mamilioni ya sindano za kutumia waraibu wa dawa za kulevya.
Kwa hivyo sisi hatutokubali na hatutokubali na hatutokubali kabisa.
Je, hino mwenye kutoa tenda hii nani? Tuuliza, tunakujua.
Ehe. Jambo limezua mambo bila shaka.
Sio kama mtu atakuja amwambie wewe njoo hapa leo sindano, njoo chukua sindano, nenda zako. Haitakuwa ni jambo ambalo tunafanya kama la mzaha.
Waende Central, kuna pombe haramu ambayo inauzwa kule, wapeleke glasi, wapeleke straw sasa, na wapeleke matanki ya kutengenezea ili watengeze katika njia nzuri.
Ala! Na kisa cha kuwapa glasi na mirija
Ni jambo ambalo tutakuwa na taratibu. Unakuja, tunakuona wewe ni mtu ambaye unatumia, kwanza unatumia mihadarati kiasi gani, unatuambia jina lako kwenu ni wapi. Ungetukubalia tukuangalie kama una virusi vya ukimwi na vya hepatitis na hiyo ingine.
Sasa ikiwa serikali imeanza kuendesha biashara haramu, waende Central leo, wapeleke glass, wapeleke straw, watu waanze kunywa, kwa sababu kule wanakunywa na makopo na wanashare, na wanaposhare pia inawaletea TB.
Mambo hayo. Mbali na masuala ya mihadarati, rumba la kisiasa liliendelea.
Mapambano, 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 mapambano.
Karibu baba. Jipapa, jipapa.
Jina yangu naitwa Oda, kwa ingine naitwa Francis Ole Kaparo. Mimi we Oda.
Oya! Na wanajeshi wa kisiasa walijihami vilivyo.
Busia fire! Aya, aya.
Na makamanda wakamalizia.
Tendawili. Tendawili.
Yule anasema, alafu anasema, alafu inabadilika inakuwa hekaya za Abunuwasi, alafu inakuwa sarakasi, alafu inakuwa kitendawili, alafu inakuwa ile ingine. Mnataka hiyo ama mnataka wa kusema na kutenda?
Sonko wa Makadara naye alihudhuria mkutano wa mrengo wa Maina Njenga ambaye ni hasimu wa Uhuru Kenyatta.
Kwa sasa mimi niko na Mheshimiwa Uhuru. Huo ndio msimamo wangu. Tukaeni chini pamoja kama vijana wa nchi la Kenya. Kwa sababu
Kumbe na mambo yakazidi unga na kubidi Njenga kuingilia kati.
Fanya mkono hivi. Tunataka tuombee Sonko kwa sababu yeye ni ulimi umetere, si ule Uhuru. Haleluya. Alikuwa anasema uhuru wa kuongea, uhuru wa kutembea, uhuru wa kusema. Sonko, si ndivyo ulikuwa unasema?
Na ujanja wa Sonko nusura umtumbukie nyongo.
Mimi nilikuwa nasema niko na uhuru wa kuongea, lakini vijana,
Mjanja akageuka na kuwa mjanja ure.
Kwa Kwa hiyo hiyo ndio uhuru wangu wa kuongea ambayo niko nao na niko na uhuru.
Lakini yote tisa la kumi.
Wakati huu tutakanyagana na tena tutapambana na tena tutashikana shingo.
Ali Mtenzi,
Are you serious? That's awesome.
makala ya Heka Heka.